Faso yule Traore. Kwa nini anasubiriwa sana?
Ah,
Nimeona tangu jana yani wananchi ukifuatia kwenye live chat, Traore yuko wapi?
unajua yule
Yani watu wanazungumza pale lakini Traore yuko wapi jamani? Traore. Mimi nikasema nitauliza wanakamati, kwa nini anasubiriwa sana?
Ah,
Muuliza Linda, aliniambia huyo askari, nikamwambia sio askari, huyo ni rais.
Ni rais wa mpito wa Burkina Faso pale.
unajua Traore kwanza kijana mdogo, ana miaka 34 tu, mdogo sana.
Kijana mdogo. Mm.
Alafu pili, ana mikogo. Sisi wazee wa zamani tunaita mikogo, yaani hii mikogo, tembea yake kwanza, anatembea namna hii, alafu hapa kitu hapa kuna mguu
Mm. Anaweza kujisimamia pia. Mguu wa kuku.
Kimekaa.
wa kuku hapa. Alafu sasa kinachofurahisha yule bwana, walinzi wake wale ni wanajeshi wote, alafu yani ukiangalia tu move wanavyotembea, yaani unafurahia tu.
Hivi Master ndio yeye alialikwa juzi huko kwenye uapisho akutokea eh? Ni yeye au ni mwingine?
Wapishwa nani?
Wa Donald Trump.
Hiyo sijui, hiyo sijaipata.
Hiyo sijajua, sijaipata.
Hiyo sijaipata. Lakini kwenye mkutano huu alialikwa na
Aha.
Mkutano wale alikwa.
alikuwa na si ndo anazungumza leo? Kwa sababu kuna sehemu aliwahi kualikwa, hawakujua aliingia ingia vipi, wanashtukia ashaingia ukumbini.
Mm. Mm.
Sasa inawezekana na hilo likatokea pia hata leo.
Anasema atakuja, alisema anakuja naibu wake, alisema anakuja waziri mkuu wakati ule.
Ndio.
Watu wakaenda airport wakitegemea kwamba ni waziri mkuu, lakini akaibuka yeye mwenyewe.
Mm. Kumbe ni yeye mwenyewe mwamba.
Akaja yeye mwenyewe.
Kwa hiyo hata leo hatujapata taarifa zake, anaweza akaibuka tu likatokea.
Lolote linaweza likatokea. Sawa, mimi nikushukuru sana kwa kutufuatilia. Ni saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Asante sana kwa